Hospitalini hakuna huduma nzuri, gharama za maisha zimepanda, kila kukicha kikizuka hiki kinazuka chengine, miswada mibovu ndani ya bunge. Kwa hiyo tumekuja kudai haki yetu. Kina mama, ninatarajia mtakuwa mstari wa mbele, na nimefurahia sana tangu Januari 24 kina mama Dar es Salaam walikuwa mstari wa mbele, Mwanza ndo wameharibu kabisa, walikuwa mstari wa mbele, wamekuwa kwa wingi zaidi kuliko hata Dar es Salaam na Mbeya. Nataka nione majibu ya Mwanza. Sina uhakika kama mtaweza kujibu, lakini kwa imani yangu inaniambia mtaweza kujibu kweli. Kwa hiyo ninachowaomba kina mama wenzangu, niko tayari kushirikiana nanyi kushuka katika kata zote ili kusudi twendeni tukahamasisheni kina mama wenzetu kuja kushiriki maandamano ya amani ya tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Maandamano haya sasa yatakuwa jijini Mbeya. Kina mama wote ninawaomba tushiriki katika maandamano ya amani ili kusudi tuweze kutafuta haki yetu kwa vitendo na wala sio kwa maneno. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Nyie mnajua watu wa Mbalizi kwamba baada ya kifo cha Magufuli na baada ya Samia kuapishwa kuwa rais, sisi kama chama tuliamua kumwandikia barua ili tukae mezani tuzungumze, tuweze kurekebisha matatizo ya nchi hii ili kuwe na haki itakayezaa amani ya kweli. Si mnajua? Tukakaa mwaka mzima kwenye kitu kinaitwa maridhiano, sio? Na mpaka mkaanza kutulaumu, sio? Tumekaa mwaka mzima tukijaribu kutafuta kuridhiana ili tuweze kutengeneza mazingira ya haki yatakayojenga amani ya kudumu. Mnajua, sio? Tulifikisha mahali ambapo CCM wakaita kamati kuu yao na wakaita halmashauri kuu yao neki, wakakubali na wakatangaza kwamba sasa tutaandika katiba mpya, si mnajua? Tumekwenda wakafika mahali tukakuta wenzetu wamegeuka nyuma kabisa. Yaani wamechukua nini? Wazungu wasema wakachukua kitu kinaitwa U-turn, sio? Wakaanza kukataa hata mambo tulio tumekubaliana yote wakayakataa. Vikao vya maridhiano vikaanza kuwa havikai. Kikiitwa Kinana amesafiri, yuko hivi, haiwezekani. Kwa hiyo baadaye wakatuambia tuandike. Wakatuambia tuandike yale mambo yote tulikuwa tunazungumza. Tulipoandika wakaamua kuyakataa yote tulikuwa tumezungumza, mpaka kuandika katiba mpya ambayo walikuwa wamelikubali. Tukaona hawa watu wamepata wenda wazimu kitu gani? Wakati tunatafakari, wakasema wanataka kupeleka miswada ya sheria bungeni. Tukaona kwanza ngoja tuione hiyo miswada yenyewe. Wakapeleka miswada, tukaisoma. Ni miswada inapendekeza sheria mbaya kuliko zilizopo. Nitawapa mfano wa mambo mabaya waliokuwa wanapendekeza kwenye miswada ile. Kwenye mswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, wameweka vitu viwili vibaya ambavyo wakati wa Magufuli walikuwa wanatufanyia bila, yani havikuwa kwenye sheria. Sasa wanaviweka rasmi kwenye nini? Moja, wanasema msimamizi wa kituo atakuwa na haki ya kumuondoa mtu yoyote kwenye kituo. Umeelewa maana yake? Msimamizi wa kituo ambao hajulikani atakuwa na haki ya kumuondoa nini? Mtu yoyote kwenye nini? Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba msimamizi wa kituo anaweza kuwaondoa mawakala kwenye kituo, na mawakala wanalengwa ni wa Chadema, wataondolewa. Kwa anaweza kuwaondoa ukilalamika, sema sheria inaruhusu kukuondoa wewe. Umeelewa? Wakati wa Magufuli tulikuwa tunaondolewa mawakala kwenye vituo kinyume na sheria, sio?
Sasa wameamua waifanye iwe ya kisheria. Ya pili, wanasema wakala atapewa nakala ya fomu ya matokeo kama ziko za kutosha. Kama ziko za maana yake ni rahisi tu msimamizi wa kituo kumwambia wakala wa Chadema kwamba fomu sio za kutosha, fomu hazitoshi. Na ili kama umeibiwa uchaguzi, ili uende mahakamani, mahakama inataka fomu ya matokeo iko wapi, sio? Kama ukupewa fomu utaenda mahakamani? Maana yake wanataka watuibie na mahakamani tushindwe kwenda. Unajua saa nyingine tukisema mambo mabaya wanaopanga mnaogopa, lakini niwaambie hawa jamaa sisi tumepanga na tumeamua uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwepo kama utakuwa huru na haki, sio? Hauko huru na haki, uchaguzi hautakuwepo. Sio kwamba Chadema hatutashiriki, uchaguzi hautafanyika. Na kuna watu wanauliza mtafanyaje mpaka usifanyike? Mimi huwa nawaambia siku zote, tutavuka mto tukiufikia. Hatuwezi kuanza kuvuka sasa hivi, lakini wajiandae. Mara hii polisi wataenda wenyewe, si hatutaenda polisi kulalamika, wataenda wenyewe. Jinga wakubwa hao wanatuibia, wanafilisi nchi hii. Hatutakubali na hatutawaruhusu wafanye uchaguzi wa mazingaombwe mara ya mwisho 2020. Hatutawaruhusu tena. Yaani mimi niwaambia toka mwanzo, wavute miguu wanavyotaka kwenye kubadilisha sheria, lakini wajue uchaguzi hautafanyika bila kuwa na uchaguzi huru. Lazima tuwe na uchaguzi huru, na tukiwa na uchaguzi huru tutawashinda asubuhi. Wakatoliki hawajatoka misa ya kwanza, toka tumeshawashinda tayari. Hakuna uchaguzi huru, hakuna uchaguzi. Uchaguzi hauko huru, hautafanyika. Ukiwa huru tutawashinda. Uchaguzi mkuu vile vile uko huru, ziko sheria nzuri, utafanyika na tutawashinda. Hauko huru, uchaguzi hautakuwepo. Wajue hivi. Tunawaambia ili kama wanataka wajipange, maana sisi tunajipanga, sio? Na mtu mmoja humvizii mwenzako, sio? Ukiona mtu ukiwa umekaa hivi anakuvizia anatoka mgongoni, huyo ni moga, sio? Sisi tunawaambia ili waje tukiwatazama na sisi tunawatazama, sio? Tukutane katikati. Kwa hiyo nataka kueleza kwamba hawa jamaa wana nia njema, sio? Wameleta hizo sheria, tumetoa maoni, viongozi wa dini wametoa maoni, watu mbalimbali wametoa maoni. Hawataki kusikiliza la mchota maji wala la mwadhini. Hawataki. Kwa nini tunaandamana? Tunaandamana la kwanza ili sheria hizo pamoja na kwamba zimepitishwa bungeni, ziko mezani kwa rais, hazijasainiwa. Rais anao uwezo akiamua kuwasikiliza Watanzania hata saini hizo sheria, sio? Akisaini hizo sheria kitakuwa ni kiburi cha kawaida na midharau kwa Watanzania. Tutaonana mbele. Tutaonana wapi? Mbele. Kwa maandamano yetu yanalenga kumfanya rais asisaini hizo sheria, ili hizo sheria zirudishwe wizarani, zikaandikwe upya, zikiandikwa upya waje kwetu tutoe maoni, wachukue maoni yetu, waende bungeni wakapitie sheria za haki. Sio tumeelewana? Hiyo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, gharama za maisha zimepanda, hazijapanda hapa Mbalizi? Zimepanda, sio? Umeme kero, sio kero? Umeme ni kero. Juzi mimi nimetoka Mbeya, nimetoka Mwanza juzi. Tumefika Tabora ilikuwa kama saa 9. Sasa tuna njaa, tuna kiu ya maji. Ukiwa na njaa na kiu ya maji na una hela kidogo mfukoni, Unatafuta kitu ambacho kinaweza kufanya kazi kama chakula na maji. Nikawaambia timu yangu tuko na kina Mwaipaya. Nikasema tusimame hapa tununue tikiti maji. Tikiti maji ni maji na lina sukari ni chakula, sio? Tumesimama pale tununua tikiti maji. Vijana wakaja pale, maana gari yetu ina bendera, wanasema hoja ya umeme zungumzeni sana, sio? Wanajua kwamba kumbe tunaandamana kwa ajili ya ugumu wa maisha, wanatueleza kwamba hoja ya umeme zungumzeni sana Tabora, sio? Nilidhani Mbeya hamna mgao. Nimefika jana usiku Mbeya nzima giza, kuna mgao, sio? Kumbe na hapa kuna mgao. Sisi naibu waziri mkuu wa Chama cha Mapinduzi huyu Doto Biteko, ambaye ndo waziri wa nishati kule Dar es Salaam, ametuambia na amesema bungeni, Dar es Salaam kuna mgao kwa sababu transformer 86 zimeibiwa, sio? Hapa Mbeya zimeibiwa. Sasa mgao hapa Mbeya unafanya nini? Tabora zimeibiwa. Mgao unafanya nini? Wakati wa kiangazi walituambia mgao ni kwa sababu mabwawa ya umeme hayana nini? Maji, sio? Hayana nini? Maji. Sasa mvua imenyesha kila mahali na mafuriko, sio? Shida ni nini tena? Wamesema Dar es Salaam transformer zimeibiwa, sio? Hivi sikiliza kaka, unaweza ukaiba transformer ya TANESCO? Kuna soko la transformer. Unaipeleka wapi yenyewe ile? Halafu mtu aibe 86 anapakia kwenye treni, kwenye lori. Halafu serikali saa hizo iko wapi? Si unanielewa vizuri? Lakini ndio hawa jamaa, kwa sababu wanadhani nyie ni wajinga sana. Kwa sababu wenyewe kwa serikalini wakisema mtakubali, anasema bungeni tumeibiwa transformer 86, ndio maana Dar es Salaam kuna mgao. Sasa okay, Dodoma kuna mgao, umeibiwa transformer ngapi? Mbeya kuna mgao, umeibiwa transformer ngapi? Tabora kuna mgao, Mwanza kuna mgao, Arusha kuna mgao, Moshi kuna mgao, Mtwara kuna mgao, nchi nzima kuna mgao. Transformer ngapi zimeibiwa? Umeme ni maisha yenu, umeme ni ajira. Viwanda vinavyoajiri vijana vinatumia nini? Umeme. Umeme ukiwa haupo, lazima vijana watapunguzwa kazi. Akina mama mnaendesha saluni, mnaishi kwa ajili ya nini? Ya umeme. Vijana mnaendesha saluni za kiume, mnaishi kwa ajili ya nini? Wanayeuza vinywaji baridi wanaishi kwa ajili ya nini? Wanayeuza samaki wanaishi kwa namna gani? Wachomelea magrili na milango wanaishi kwa namna gani? Umeme. Umeme ni maisha mjini. Umeme wa mgao unaua maisha ya watu.